Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, karibu tuweze kupata dondoo za magazeti yetu ya siku ya leo ya Ijumaa ya Oktoba 27, 2017. Utakuwa nami Aureus Mtoe ili tuweze kujua kile kilichojiri katika gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Na kwa kuanza tutakuwa naye mhariri kutoka gazeti la Mwananchi, Boniface Mena, ambaye ataenda kutupa dondoo ya vitu vilivyojiri katika gazeti hilo.
Leo katika gazeti la Mwananchi tutakuwa na habari mbalimbali. Moja ya habari zetu kubwa ilikuwa ni jinsi gani mvua ilivyoleta balaa katika jiji la Dar es Salaam. Kama jana mlivyoona, maeneo mbalimbali mvua ilinyesha. Katika maeneo hayo kuna maeneo nyumba zimevunjika, kuna maeneo madaraja yamevunjika, kuna maeneo ambayo maji yalizidi na kuleta madhara mbalimbali. Unaweza kujipatia gazeti la Mwananchi ukaweza kuona watu jinsi gani walivyoathirika jana kutokana na mvua. Vile vile tutakuwa na habari kuhusu madawa ya kulevya yaliyokamatwa yakitoka Zanzibar kwenda Dar es Salaam kiasi cha kilogramu 100. Yalikamatwaje na nini kilichotokea? Unaweza kupata gazeti la Mwananchi ukapata taarifa zaidi iliyosheheni. Ukiacha habari hiyo, kuna habari kuhusu bilionea Msuya. Kesi yake inaendelea Kilimanjaro. Jana taarifa iliyokuja inaelezea jinsi gani nini kilichotokea mpaka akafikia pale kwenye alipopatwa na mauaji. Tuna habari hizo na nyingine nyingi nzuri. Unaweza kupata gazeti la Mwananchi kwa kiasi cha shilingi 1000 ukapata habari mbalimbali. Ukiacha hiyo, kwenye habari za michezo tuna uchambuzi kuhusu uwanja wa Uhuru ulivyokuwa pasua kichwa kwa Simba na Yanga. Unakuwaje pasua kichwa? Wewe unaweza kupata gazeti la Mwananchi na kupata taarifa zaidi. Asante.
Baada ya kuweza kupata dondoo kutoka gazeti la Mwananchi, tupate tangazo kutoka studio, na tukirudi tutaungana naye mwandishi mwandamizi Louis Columbia kutoka gazeti la Thecitizen, ataweza kutujuza kilichojiri.
Usinitumie, sitaki na simtumii mwingine, nitakuripoti. Kampeni hii awamu ya pili ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii inaletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Asante Aurea. Gazeti la Thecitizen kama ilivyo kawaida yake linakuja na habari motomoto, ambapo leo kwenye moja ya habari kubwa ni kampuni ya Barrick Gold Corporation imetangaza hasara ya dola za Kimarekani milioni 11 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 24, ikihusisha hasara hiyo na mgogoro wake na Tanzania. Na habari hii inaandikwa kwa undani, ikichambuliwa vizuri kabisa na gazeti la Thecitizen. Kwa hiyo kama unataka kusoma habari kwa undani zaidi, kamata nakala ya gazeti la Thecitizen. Thecitizen pia linakuja na habari nyingine kubwa ikihusisha mvua kubwa iliyonyesha jijini Dar es Salaam imesababisha mafuriko na kusababisha shughuli mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake hapo jana. Ni uchambuzi Thecitizen likiwa limezunguka kona zote za jiji la Dar es Salaam kukusanyia habari na jinsi hali ilivyokuwa. Lakini habari nyingine kubwa kwenye Thecitizen leo ni kuhusu mamlaka za kamata kilo takribani 100 za dawa za kulevya aina ya cocaine kwenye bandari ya Hindi hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo habari hii pia kwa undani kabisa inaandikwa na gazeti la Thecitizen ambalo pia lina makala mbalimbali pamoja na pull-outs zake ambazo ukisoma kwa hakika utahabarika, utaelimika na kuburudika.
Na kabla ya kuligeukia gazeti nguli la michezo nchini Tanzania, je, mpenzi mtazamaji, unataka kujishindia zawadi mbalimbali ikiwemo safari ya kwenda kuangalia ligi kuu nchini Uingereza? Hebu sikiliza hii.
Mtazamaji, unaweza kushinda zawadi mbalimbali na safari ya kwenda kushuhudia mechi ya ligi kuu ya Uingereza na Zali la Mwanaspoti.
Jinsi ya kushiriki: nunua gazeti la Mwanaspoti kisha jisajili na SportPesa kwa kutuma neno game kwenda namba 15888. Bashiri mechi na ujaze taarifa zako kwenye kuponi iliyopo kwenye ukurasa wa pili. Kata na ukusanye kwenye vituo vilivyoorodheshwa kwenye gazeti la Mwananchi na Mwanaspoti.
Sasa tuungane naye mhariri Kulasa kutoka gazeti la Mwanaspoti ili aweze kutupa dondoo ya kile kilichojiri katika gazeti hilo kwa siku ya leo.
Habari ya leo, wasomaji wa gazeti la Mwanaspoti. Kama vile tunavyojua, kesho kuna mechi kati ya watani ya jadi Simba na Yanga. Simba wameweka kambi yao huko Zanzibar. Haruna Niyonzima anasema mtaamua wenyewe baada ya mechi. Alikadhalika nao Yanga wako kule wameweka kambi yao Morogoro. Hawana wasiwasi wowote, wamejipanga na wanajiamini kati hiyo mechi ya watani wa jadi. Katika habari za burudani, tumeanzisha jarida letu jipya ambalo limesheheni pande zote, kujua habari zote za mastaa. Limesheheni, linapendeza, liko sawa sawa kabisa. Katika habari za kimataifa tuna mambo mengi mengi mengi, tukiwa na misimamo ya ligi kuu na vitu vingine vingi vilivyosheheni kuhusu kimataifa. Lakini habari kubwa iliyotubebea stori hizo ni kuhusiana na Messi. Messi ametaja wasimu wake watano waliomsababisha yeye akose tuzo ya mwanasoka bora wa dunia. Katika mambo mengine mengi sana kuhusiana na mwanaspoti, burudani, michezo, tafadhali usikose kupata gazeti hili la Mwanaspoti lililosheheni pande zote. Asante, nashukuru.
Mpaka hapo tumefika mwisho wa MCL Magazetini kwa siku ya leo. Usikose kupata nakala ya gazeti lako la Mwananchi, gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Pia tovuti za magazeti hayo zitaendelea kukujuza kila habari itakapotokea. Usikose pia kutembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, na usikose kusubscribe kwenye chaneli yetu ili uweze kufahamu kila tukio linapotokea. Asubuhi njema.